Watoto mko salama? Aya, tuko na msaidizi wangu hapa. Si yeye ndiye ananisaidia? Wangapi wamekubali atusaidie? Yeye ndiye atatuombea. Sawa sawa.
Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tusome stori nzuri katika jina la Yesu naomba, amen. I have four. Batimayo. Batimayo alikuwa ni kipofu. Sasa venye alikuwa kipofu, hakuwa anajua kutembea, anagongwa gongwa na vitu akitembea. Sasa ndiye aligongwa, mtu mmoja akakuja akamsaidia kutembea. Akasikia, akaketi njiani, akasikia Yesu anapita, akashout kwa nguvu, "Yesu mwana wa Daudi nirehemu, Yesu mwana wa Daudi nirehemu." Yesu akasikia, akatuma watu waende kumchukua, wakampeleka kwa Yesu. Yesu akamshika ili aweze kumponya. Akaweza sasa kutembea. Stori yangu imeisha.
Tunasemaje? Tunasemaje? Ametufunza juu ya nani? Juu ya Batimayo. Batimayo alikuwa mrefu, mfupi, mnono ama alikuwaje? Alikuwaje? Swali ni hiyo story inapatikana kwa kitabu kipi? Ndio tunatafuta. Inapatikana kwa kitabu kipi? Story ya Batimayo. Batimayo alikuwa nini? Alikuwa kipofu. Alikuwa hawezi fanya nini? Hawezi ona. Alafu wakati alikutana Yesu, alikutana na yeye. Hiyo story inapatikana kwa kitabu kipi?
Mariko 10:46 to 52.
Amepata hajapata? So amejua juu ya Batimayo. Je, wewe uko na macho?
Yes.
Tuko na macho lakini hatuoni. Tuko na macho lakini ndani yetu sisi ni vipofu. Tunasemaje kwa mwalimu wetu? Tunasemaje kwa mwalimu wetu? Aya, sasa atachagua mwenye atatuombea.
Nani atatuombea?
Mwenye ataomba amke.
Funge macho tuombe. Asante Mungu, umekuwa nasi, umetuonyesha tunasikiza Nzuri ya Batimayo. Naomba ukaweze kuwa nasi, utuwezeshe tukaweze kujifunza mafundisho ambalo tumepewa na huyu mtoto. Kuwa nasi, tulinde, utubariki, utuwezeshe pia sisi tukaweze kuona yaliyo mema. Katika jina la Yesu Kristo nimepata kuamini.
Amen. Bila